Habari ya muda na wasaa kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Hivi karibuni kumekuwa na minong'ono mingi sana ya chini chini. Oh, mimi niko upande fulani, mimi niko upande fulani, au upande fulani hawawezi, upande huu, upande huu hauwezi kusimama na upande huu. Kikubwa zaidi, bado tupo katika kiwanda cha burudani. Hapa nazungumzia pande mbili kubwa ambazo hazijawahi kuiva kwa namna moja ama nyingine hapa nchini Tanzania, ni Wasafi pamoja na Kings Music. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz, lakini pia namgusa Ali Salehe Kiba. Kumekuwa na maneno mengi sana juu ya kiburi cha Wasafi kuhusu kujiunga na baadhi ya jumuiya ama majukwaa ya wasanii, lakini pia kubwa zaidi ni kuzuia nyimbo zao kutochezwa na vituo vingine vya radio. Sasa hicho kiburi kimewatokea puani baada ya kuburuzwa vibaya mno na COSOTA katika utoaji wa mirabaha ya wasanii, yani zile copyrights ambazo watu wanatakiwa kulipwa kutokana na nyimbo zao kutumika katika maeneo tofauti tofauti, makampuni pamoja na mitaani huko, lakini kubwa zaidi ikiwa katika vituo vya radio. Wasafi hakuna hata mmoja ambaye amepata chochote kile, lakini guess what, upande wa pili kilichotokea ndicho kilichokuja kufanya maajabu makubwa zaidi. Hii inakuja kutupa picha moja kwa moja kwamba waendako Wasafi wasipokuwa makini wanaweza wakajikuta katika wakati mgumu zaidi. Nini kilichotokea kwa upande wa Wasafi na COSOTA? Ungana nami sambamba kwenye hii video fupi kabisa, nami nitakujuza kile kinachoendelea, madhara walioyapata, kilichowakumba wao Wasafi pamoja na kitu wanachotakiwa kukifanya. Jambo la msingi ni kubonyeza maandishi yameandikwa subscribe upande wako wa kulia kabisa mekundu ya guse, kisha gusa alama kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeungana moja kwa moja na jamii na familia ya Hatua TV popote pale ulipo. Yes, nadhani jana wengi macho na masikio yalikuwa katika utoaji wa mirabaha ya wasanii wa kizazi kipya ambao kwa namna moja ama nyingine, I mean ya muziki kwa ujumla, kwa namna moja ama nyingine imefanyika vema kabisa, kitu ambacho kimekuwa kikubwa na kufanya mambo mengi zaidi yaendelee. Lakini kwa upande wa wasanii wa Bongo Flava, mtu pekee ambaye ameibuka kidedea na kupeta pesa ndefu zaidi ni Ali Salehe Kiba ambaye amepata 7,588,816. Hii ni pesa ambayo ameingiza Ali Salehe Kiba. Ali Kiba ameingiza pesa hiyo ikiwa ni moja kati ya vitu ambavyo vilitarajiwa na watu wengi sana, kwa sababu yeye amekuwa akilinda zaidi kwanza maslahi, lakini pia akiheshimu zaidi maadili. Sasa serikali ya Tanzania kupitia COSOTA imeanza rasmi kugawa mirabaha kwa wasanii wa muziki hapa nchini, ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan la kutaka wasanii wanufaike na kazi zao. Na usiku wa kuamkia Juni tarehe 29, wasanii mbalimbali walipokea mgao huo kutokana na kazi zao ambazo wamekuwa wakizifanya, lakini pia kazi zao kuchezwa katika vituo mbalimbali vya radio na television, ambapo kwaya Mtakatifu Cecilia ya jijini Arusha yenyewe ndiyo ilikuwa kinara na kuongoza kuibuka na takriban kitita cha shilingi za Kitanzania milioni 8, wakati katika muziki wa kizazi kipya yani Bongo Flava, msanii wa muziki wa kizazi hicho Ali Salehe Kiba maarufu kama King Kiba, yeye ndiye ameshika nafasi ya pili huku akiwa anaongoza kwa wasanii wa Bongo Flava katika mgao huo na kuondoka na shilingi milioni 7.5, huku akiwa na mambo mengi nyuma yake. Kwanza ameachia wimbo ambao kwa sasa unafanya vizuri kabisa na video ndiyo iliyopo saizi. Kwa wasanii wengine ambao waliopata mgao huo ni pamoja na Rose Muhando ambaye yeye Amefanya pia kufanya ngoma nyingi sana tangu kipindi ameanza muziki wake wa Injili, lakini pia orodha nzima nitakuletea hivi karibuni. Kwa mfano tukipita kwenye orodha nzima, namba 1 ni kwaya ya Mtakatifu Cecilia 8.7 millions, yani milioni 8 na laki 7, huku namba 2 akiwa ni Alikiba akiwa na milioni 7.5, yani milioni 7 na laki 5. Lakini pia namba 3 imeshikwa na AY ambaye ameondoka na milioni 5. Namba 4 ikiwa ni Ibra ambaye ameondoka na milioni 4.5. Namba 4 ni Nandy, 5 Sarafina na 6 ni Maua Sama. Lakini jambo la kujiuliza ni wasanii wengine kwa nini hawapo katika orodha hii? Kwa mfano, kuna mdau mmoja ameandika WCB jamani, hamna hata top 10. Ila si inasemekana walikataaga kupigwa ngoma zao kwenye media au hawajajisajili COSOTA. Ina maana wanapiga kazi kienyeji. Sidhani. Basi 2022 wabadilishe mfumo, wasijifungie sehemu moja tu. Hela tamu. Kupatikana au kuchezwa mtandaoni peke yake sio kigezo pekee cha wewe kukufikisha pale unapotakiwa kuwa. Digital platform ndiyo zinafanya, lakini inatakiwa wabadilishe mfumo. Yes, hii iko wazi kabisa, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo imeonekana kuwaangusha Wasafi ni hii kuzuia kupigwa nyimbo zao katika matamasha, I mean katika radio stations pamoja na baadhi ya TV, wakiamini kwamba Wasafi Media peke yake inawatosha wao kwenda kule wanakostahili. Hivi karibuni moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana ni juu ya wao kujifungia na Wasafi. Yes, wakiamini kabisa kwamba Wasafi pekee ndiyo itakayotosha na kuwafikisha kule ambako wao wanahitaji kufika. Yes, hii ni jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine tunatakiwa kujifunza. Tunajifunza kutokana na makosa ambayo tulishayafanya awali. Nadhani kwa wasanii wengine hili ni jambo tosha kabisa kama somo na funzo kwao, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine vinatakiwa kuzingatiwa zaidi ni juu ya swala zima la mirabaha kama hii, copyrights of course ni muhimu. Na kwa mfano saizi wanarudi na tuzo. Yes, tuzo za wasanii nchini Tanzania zinarudi tena tena kwa kasi kabisa. Itakuwaje kwa upande wa hawa wasanii ambao wao hawahitaji kabisa kusikia swala la let's say kwa mfano swala la kujisajili ama kupigwa nyimbo zao na vituo vingine? Vipi kwa upande wa tuzo ambazo sanaa, I mean wizara ya sanaa, tamaduni na michezo wanataka kurejesha tuzo za wasanii nchini Tanzania? Itakuwaje kwa upande wa wasanii wetu hawa ambao wao hawataki kushirikiana na wenzao? So hili ni jambo la kujiuliza na kulifikiria mara mbili mbili. Hii inakuja kutupa picha kwamba kama WCB wasipojichunguza, basi wanaweza kawa katika wakati mgumu zaidi katika siku za hivi karibuni. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Naamini na wewe ulifuatilia tuzo hizi, lakini pia kama hujafuatilia, hebu weka comment yako hapo utuambie unahisi ni kipi kifanyike, Wasafi wanatakiwa kufanya nini ili mambo yaende vema kwa upande wao. Na kwa mfano alichokisema Mkubwa Fella, Mkubwa Fella amesema wao hawajawahi kuwakunjia wasanii wengine, isipokuwa nyimbo zao zilizuiliwa kupigwa katika baadhi ya media zingine. Anasema ushahidi wanao, Nasib alizuiliwa kupigwa nyimbo zake katika redio karibia zote, vituo vyote vya redio nchini Tanzania. Ndani ya miaka miwili ndipo wakaja na solution ya kufungua redio ya kwao, kwamba hata kama hazitopigwa katika hizo redio nyingine basi zitapigwa katika redio yao. Sasa je, unalizungumziaje hili alilolisema Mkubwa Fella na kukanusha kwamba yeye si moja kati ya watu ambao wanawakunjia na kuwafichia ama kuwabania wasanii wengine? Dondosha comment yako hapo nami nitapita nayo moja kwa moja. Kumbuka usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi yameandikwa subscribe, kisha kugusa alama ya kengele itakayokujia kwa kufanya hivyo utakuwa unaungana na familia ya Hatua TV. Sahau pia kushare na ndugu jamaa na rafiki, ni jambo la muhimu zaidi, maana Hatua TV with you everywhere.